Baadhi ya waamuzi wamekuwa ni waoga wa kufuata zile sheria 17 za mpira wa miguu. Kuna muda, kuna sehemu mwamuzi anatakiwa kutoa adhabu, unaona kwamba hatoi adhabu. Kuna muda, kuna matukio kama ya penalty, mwamuzi anatakiwa atoe penalty, anakuwa anaogopa. Hii ndio changamoto iliyokuwepo. Nafikiri umefika muda wa kuiongezea uwezo hii kamati yetu ya waamuzi na kuibadilisha. Na mimi nafikiri imefikia muda ya kuwa ni professional zaidi. Itengenezwe kama kampuni ambayo itakuja kujitegemea vizuri, lakini pia iwe na nguvu kubwa sana ya kiuchumi, hali ambayo itapelekea waamuzi kulipwa vizuri na kuweza kufanya kazi zao vizuri, lakini pia kukawa na mafunzo ya hapa na pale ya semina ambayo yatakuja kuwajengea uwezo zaidi. Lakini leo hii waamuzi wanaonekana ni watu tu wa kawaida, si watu ambao wanapewa heshima kubwa sana kama watu wengine katika professional yetu katika soka. Nafikiri kama tutafanya mapinduzi na kuwatengenezea uwezo, tutapata kuwa na waamuzi bora, waamuzi wenye kujiamini zaidi, kwa sababu unatazama mchezo mkubwa wa Simba na Yanga, mwamuzi anashindwa kutoa kadi nyekundu kwa hofu tu ya kutotimiza, labda anaogopa mashabiki. Lakini nafikiri ifikie muda tuwe na waamuzi ambao wanakuja kuchezesha mechi kubwa au mechi mbalimbali za ligi kuu, lakini pia wanafanya maamuzi bila ya kusita. Na kama itawezekana, umefika wakati taratibu tufikie pia na sisi tutegemee hizi teknoloji za kisasa. Nafikiri ipo pia nafasi ya kumuongezea mwamuzi jicho jingine zaidi, ukiacha jicho la kawaida la kibinadamu, kwa sababu tuna bahati nzuri, tuna Azam TV. Production yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni moja kati ya production nzuri kabisa, yani wanatengeneza picha nzuri. Nafikiri kama inawezekana, chama cha waamuzi waombe pia hata msaada kwa namna ya kuweza kufikia hatua nao tutegemee jicho jingine, tutegemee tu jicho la moja kwa moja tu la mwamuzi ili tuondokane ya asubuhi na mapema, kwa sababu tuna Azam TV inafanya production nzuri kabisa.
Nataka VAR mzee.
Naamini kwamba wakishirikiana nao kuna kitu wanaweza kufanya, kwa sababu leo hii wamewekeza katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika misingi mizuri ya kuhakikisha kwamba ligi yetu inakuwa bora, na wapo tayari kuweka taa pia katika viwanja vyetu mbalimbali ili kuona ni namna gani ligi yetu inakuwa bora. Naamini kama kamati ya waamuzi watakuja kuwa na andiko zuri pamoja na Azam TV, kuna kitu kitakuja kufanyika, kwa sababu pia watawekeza, wadhamini wanaweza wakapatikana tu kupitia tu zile nguo ambazo wanavaa waamuzi, na matokeo yake tukapata mapinduzi makubwa, kwa sababu itakuwa ni jambo zuri. Ni lazima nyakati zimefika sasa kutegemea jicho jingine.